Kwa hiyo kuona kunaleta uthibitisho ndani ya roho ya mtu. It is what you see that vindicate your spirit before God. What you see that vindicate your spirit before God. Kile ambacho unakiona kinaleta uthibitisho kwenye roho yako mbele za Mungu. Ulimwengu wa roho anajikusanya kumsupport kitokee, iwe ni upande wa giza au upande wa nuru. And that is very big, kama umenielewa. Nisikilize, kama uko kanisani kweli umekuja kusikiliza neno. Nimesema hivi, ukishaona kitu, ulimwengu wa roho unajikusanya kumsupport huyo mtu aliyeona. Iwe ni kwamba ameona kupitia gizani au nuruni, lakini unamsupport kuhakikisha kwamba kimetokea. Ndio maana mtu anaweza kuona night club ya namna fulani ikatokea, na tumewaacha waovu wanaona vitu vya kipumbavu mjini na vinatokea. Wewe unafikiria kwamba ana hela nyingi, yamkini hata ana hela nyingi, aliona na mfumo wa giza ukamsupport, kuna hela zikaja kwa namna fulani nyingine. Hapo na watu wa Mungu ambao wanaomba tu kuona waone. Wakaambia unaona nini? Anakwambia ni sawa tu, ni poa. Maisha yako yanaendaje? Ni poa tu, tupo tupo. Upo upo. Si bora ufe. Unajua kifa vitu vingi vitakuwa vimeshapungua ise. Upo upo tu. That's very bad. Yes. Tembea barabarani kama mtu ambaye anaona. Ni kweli unatembea kwenye barabara ya za mji wa Kahama, lakini you see very different. Ndani yako unaona kitu cha tofauti kabisa. Mara nyingi namwambia mke wangu tukiwa tunatembea kutoka hapo nyumbani kuja kanisani, namwambia unajua hii barabara itakuwa ushuhuda mkubwa sana. Kwa sababu hivi ninavyoongea maana yake naikataa. Naambia itakuwa ushuhuda. Maana najaribu kuipachika kwenye level ya ushuhuda kwamba itakuja kusema siku moja kwamba barabara nilipitia hapo. Nilikuwa namchekesha mke wangu chumbani, namwambia hivi, nitakuja kuwasimulia wanangu kwa sababu kukua kwao hata hiyo ni barabara. Nitakuja kuwasimulia. Ndio maana kuna video nyingi nazichukua tulikuwa tunatembea na afu nazi-upload nazipeleka kwenye OneDrive, Google Drive, zikae kule ili miaka 10 ijayo tukae chini tuseme unaona hii barabara tulikuwa tunatoka kanisani kwenda nyumbani. Yeah. Kwa sababu haitakuwa hivyo. Ndivyo anavyoona. Maisha hayabadiliki tu kwa sababu unapenda kanisa, kwa sababu ni church goer, kwa sababu unaandika kanisani. Maisha yanabadilika unapoanza kuona. Mungu ayafungue macho yako leo eh? Mungu ayafungue macho yako leo. Lazima uone. Mama Hobson, lazima uone. Sasa once upon a time uliwahi kuwa mtu fulani wakati hauna Yesu. And now you have the creator of the universe. Tukituni upande sahihi wa kuona, shetani anakuwa sio factor. Kwa maana yake shetani anakuwa sio jambo wala sio neno ukiona mahali sahihi. Ila shetani anakuwa neno ukimuona. Ndio maana makanisa mengine ambayo yanamsupport shetani, unashangaa mtu anakuambia kwamba milango 50 anayotumia shetani kuingia ndani ya mtu. Sasa jamani, si unaua watu? Ukishamfundisha mtu milango 50 anayotumia shetani kuingia ndani ya mtu, atakuwa mtu kweli huyo? Ni afadhali umwambie mtu ya kwamba uko ndani ya Kristo. Inatosha sana kufunga hiyo milango, inatosha mno. Dhamiri yake ikijaa na kujaa kwamba yuko ndani ya Kristo, milango inakuwa sio factor tena. Ulikuwa mtu siku moja wakati hauna Yesu. Nilikuwa naongea na Mama Hobson. Sasa hivi unaye mmiliki wa dunia nzima ambaye kwa yeye vyote vilifanywa na anakaa ndani yako. Unaye ndani yake, unaishi ndani yako na kwenda. Unaye. Unaye. Alafu unaona maisha yamestop. Wakati ukiwa hujaokoka yalikuwa hajastop. Leo kuna sauti nakwambia kwamba huwezi. Wakati una Yesu uliona unaweza. Leo una Yesu unaona huwezi. Oh my good God. Hey. Ndio uone sasa. Ndivyo Wakristo wengi walivyo. Yaani ulipaswa wewe kusema kwamba Yesu, unaongea hivyo chumbani kwako.
Kama nilifanya haya wakati sikujui, sasa hivi nakujua. Nitafanya mambo makubwa kwa siku za mwisho kabla hujarudi Yesu. Sijui itachukua miaka 10, lakini ndani ya miaka 10 nitashangaza mji huu na ujia kwa spidi nyingine. Na shetani anachofanikiwa ni kukuonyesha kwamba kuna roho zinakufuatilia, kuna mapepo yanakufuatilia, kuna watu ambao ukilala usiku wanakutekenya visigino. Unaanza kuamka rapa kota, nakataa kutekenywa. Tutaenda wapi Wakristo tukifanya haya mambo ya kijinga kama haya? Tutaenda wapi? Mkristo aliyezaliwa mara ya pili anaamka asubuhi, anajiangalia kwenye kioo namna hii, alafu anagundua nywele zimenyolewa upande mmoja, alafu anaanza kusema kwamba wamezipeleka wapi? What a catch. What a life. Ungeamka ukasema kwamba kabisa umechukua nywele za Bwana Yesu kabisa. Unasema my good good. Kuna mtu mmoja amechukua nywele za Yesu, sio tena kuzifanyia nini? Ukishaongea hiyo sentence, jamaa kule anakimbia, anazikimbia za Yesu. Wamechukua akili yangu, wamechukua akili yangu. Aonavyo mtu nafsini mwake, anaona wamechukua akili yake, inachukuliwa. Mkristo anaanza, nakataa akili yangu kwa taarifa yenu, akili yangu hamtachukua kwa taarifa yenu, akili yangu hamtachukua. Ropo popo popo, ropo popo popo. Sana anasema hivi, wuhu wuhu wuhu. Kesho nachukua kucha. Hey. Haya. Ndio maana kitu ambacho kimeingia sasa hivi makanisani ni uganga wa kienyeji. Ibada ya kuja na nywele Jumapili. Kwa mnaenda kunyoa nywele sehemu za nywele Jumapili mnakuja nazo. Kwa sababu ni ibada ya nywele. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kama nilivyoshikia nywele zangu, kama nilivyoshikia nywele zangu, zitakuwa na kibali, zitakuwa na kibali. Maya. Ibada inayokuja ni ibada ya kuja na kucha. Maana yake ni ishara ya kukomboa nyayo. Hey, Bwana Yesu, kama nilivyokuja na kucha. Gango ameingia kanisani kwa sababu gani? Tumetazamishwa mambo ambayo tupaswa kuyatazama. Hatupaswa kuona hivyo vitu, lakini ndio tumetazamishwa. Haya. Unaona nini? Unaona nini kwenye roho yako? Unataka kuona nini kwenye mji huu? Na unaona nini? Unaona nini? What do you see? Unafikiri maisha yako yatabadilika kutoka kwenye hiyo hali ya biashara ulionayo mpaka utakapoinua macho yako na kuona? Mimi ambaye nilikuwa sina Yesu nilipata matokeo fulani. Sasa hivi ni nani? Napaswa kuwa mtu gani? Watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Una guarantee ya kwamba utakuwa mtu mkuu. Hivi mna habari ya kwamba mimi mmenitazama hapa nikiwa nyumbani kwangu, hivi nafikiri naombaga maombi ninayoombaga? Sahau. Haya waga naomba tu nikiwa na baadhi ya watu nawatia moyo wengine. Na wengine pia sio kuwatia moyo, wengine ndio nawasaidia mfunguliwe. Lakini nikiwa mwenyewe si hata sikumbuki yani. Ukija hapa na ukisema nasema madhabahu zilizoshikilia watu kwa damu ya chakalasha hivyo. Na namsaidia mtu mmoja ambaye bado yuko kule. Lakini mimi hata kuwaza siwazi. Sipo, nimeketi pamoja na Kristo juu sana. Ndiko niliko. What do you see? Unaona nini? Mshike jirani yako mkono mwambie unaona nini? Mshike mkono mwambie unaona nini? Wakristo sisi tumebaki tunaona vitu vya kijinga kijinga. Wakati nisikilize, wakati Mchina anawaza kupitisha barabara baharini, sisi tunaona mizimu. Wachina wanaona kupitisha barabara nyie watu lazima tufike level ya kulia na kuomboleza. Ni aibu. Niliangalia Dubai ya mwaka 1900, niliona picha fulani 92, Na Dubai ya mwaka 2023, Dubai ya mwaka 1992 ilikuwa ni Dubai ambayo imejaa vumbi. Kagorofa kamoja kale, vumbi tupu, vumbi tupu. Lakini Dubai ya 2023. Na kushauri kama unaoa hivi karibuni, nenda honeymoon Dubai. Ukaona vitu vizuri, nenda honeymoon. Jitoe tu akili, nenda honeymoon Dubai. Kuna hoteli ziko kwenye maji. Yaani unaona samaki anakuja kabisa hivi. Unafanya paka hoteli ziko chini ya maji. Sisi tunahangaika na roho za mizimu. Lazima tu reprogram fahamu zetu. Reprogram fahamu zetu. Lazima tu reprogram. Ni kweli wakati nakuja hapa kanisani tulishughulika na roho ya uchawi. Even today unaanza kwa habari ya uchawi eti kwa sababu ya ndoto. Hivi nyinyi mnafikiri kutakuwa na maisha kama yanaendeshwa kwa ndoto? Ndoto huko shule ya msingi, huko mimi sipendi yani. Ndoto yote niko kijijini kwenu. Sasa tufanya kijijini kwenu unafanya nini kama sasa? Nenda kwenu sasa. Ukakae huko. Watu wamefika mbali kimaisha, sisi tumekaa tu hapo. Tuko hapo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu ainue kiwango chako cha kuona. Jumapili ya leo Mungu ainue kiwango chako cha kuona. Jumapili ya leo Mungu ainue kiwango chako cha kuona. Kwa jina la Yesu. Wakati Bakhresa hana Roho Mtakatifu amekaa chumbani kwake, aliwaza kwamba inawezekana mandazi yakafika kama yakiwa Dar es Salaam. Mandazi. How can you think like that? Mandazi, mandazi, mandazi. Sizungumzii sukari. Mandazi yaliyopikwa. Aliona ataliwa. Na ikawezekana ninakula mandazi. Aliona wanakula watu wenye hela, akatengeneza shilingi 100, tukala wote. Na kweli sasa hivi tunakula wote mandazi ya Bakhresa. Hili ndazi langu hili haya yanaharibika baada ya siku 2, lakini kuna mwenzako aliona yanakaa wiki 2, miezi 2, na yako sawa. Manake mmetofautiana kuona, wewe umeishia mahali fulani. Ni kweli Wakristo waliokoka wenye Roho Mtakatifu wana vichaa vilivyopitiliza. Unakuta mtu hapa Mungu amemsaidia akafaulu akapata GPA point za kwanza kabisa. Tuseme no sorry, akapata division 1. Ameenda chuo mwaka wa kwanza wa pili, akajua kuomba na ile supplication. Akaacha masomo. Akarudi nyumbani. Nimeona wengi kabisa. Ndivyo alivyo Mkristo. Wakati wa kazi amekaa saa 3 yuko repokotaya zale bada, anasema saa 3 watu wako kazini wanasema repakaya. Akili inafanya kazi kweli? Aye. Nashangaa miaka 5 ijayo hamna Mkristo hata mmoja kwenye mfumo wa maana wa kiuchumi kwenye taifa au kwenye kanisa. Hakuna hata mmoja, wote ni vilaza mjini kwa sababu ya haya mambo. Kristo wavivu. Mkristo anaamka, nafsi yangu muhimidi Bwana. Saa 2, saa 2. Nafsi yangu muhimidi Bwana saa 2. Upumbavu kama unaweza kumhimidi Bwana, huo upumbavu unaweza kumhimidi Bwana huo. Na saa 2. Nafsi yangu na vyote vilivyo ndani yangu vimhimidi jina lake. Saa 2. Una kichaa. Saa 2, saa 2. Saa 2. Nafsi yangu muhimidi Bwana saa 2. Unaambiwa hivi, anayeamka saa 10 ameshamtawala kifikra aliamka saa 12. How can you handle that? Aliyeamka saa 9 akakaa mezani, ana taa yake pale, akaanza kufikiria na kuandika baadhi ya vitu. Akakaa na Biblia yake pale, akimaliza na Biblia anza kufanya recording ya vitu vyake, anaangalia vitu vyake, anaangalia vitu vyake, biashara yake inavyoenda wiki nzima, anajaribu kucheck. Ndio maana naambia nyie watu, Jumapili usitumie sana kuzunguka, rudi nyumbani katulie. Kama naenda mbali. Ila kama wewe ni mbali, hii miguu inaweza kumponza mtu. Hii inakuponza. Jumapili jifunze kukaa na kutulia, pumzika, alafu amka usiku, tulia. Anza kuangalia mambo yako yanaendaje na unataka kwenda wapi, vipi vya kurekebisha.
Alafu kimaliza hapo unaanza kuomba. Wewe ukiwa na Wakristo 20 kanisani, ujue mji hauwatoshi. Watafanya vitu vya ajabu kwa mji huu. Na kuombea. Ibada ya leo iwapeni assignment. Inua kiwango chako cha kuona. Nasema inua kiwango chako cha kuona. Inua kiwango chako cha kuona. You have to see right. Angalia kwa usahihi. Shala barade kwa sira. Na vitu vingi vya kusema sana kwenye hii, ili kuleta reformation ya kanisa, matengenezo ya kanisa. Kwa sababu kanisa lina changamoto kubwa kidogo. Limelalia upande mmoja. Kila mtu anatamani kuwa mtu wa pepo. Na kwa sababu tunakosa watu wa maana. Mtu akianza kuona naomba sana kuliko wengine, nataka niende kwa huduma. Fikiri kanisa litakuwaje sasa? Kwenye siasa kuna uongo mwingi, nani atapeleka kweli kwenye siasa? Kule kuna uhuni mwingi. All right, nataka ambaye sio muhuni. Atatokea wapi? Mchungaji, nataka nifike hatua niwe na influence nzuri ya kisiasa. Wakristo ndo watu wanaoongoza kukata tamaa. That's why wamiliki wa vitu vingi ni Waislamu, Wakristo ni wafanyakazi. Refuse that. Kataeni kitu Wakristo. Wengi Wakristo ni waajiriwa, ila wamiliki wa vitu ni Waislamu. Kwa sababu ni wavivu kufikiri na ni wavivu kuyafuata mambo. Kidogo ameshakata tamaa. Wewe sasa vidude fulani vimeanza kwenda kwenda, ushachoka. We unachokiwaza kwenye akili yako ni kwamba miaka yote 10 inayokuja mbele utakuwa unatembea kwa mguu. That's why umekata tamaa. Umeona vibaya. Umeona vibaya. Narudia, umeona vibaya. Umesahau ya kwamba yamkini miaka miwili ijayo Mungu atakupa watu. Utakuwa utembee, utakuwa unakaa wewe. Wao watakuwa wanatembea. Umesahau. Umeona vibaya. Waislamu wanafanya vitu very exceptional na wapagani walioko nje kule. Ila Wakristo watu ambao wamekataa kufikiria. Kama una bidii kweli, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Have you seen a man who is diligent and skillful in his work? He shall stand before great men, not before ordinary men. Kwa hiyo manake dawa ya obscurity, ile hali ya katikati ya maisha, inaondolewa na bidii na ufanisi, ustadi wa vitu unavyofanya. Nataka tuone watu wakubwa hapa ambao wanafanya vitu vikubwa kwenye mji. You are still there, unafanya vitu vya kawaida afu unalalamika mno. Kwa dada hapa umejifunza kuuza mandazi, wiki mbili umeacha. Haya, unasema nimeanza mitumba, wiki mbili umeacha mitumba. Haya, wiki ijayo nimeanza cherehani mchungaji. Ah, kiuno kinauma sana, umeacha. Ukaolewe Iboja kwa jina la Yesu. Huwa nakula yale manini yale maviazi yaliyokaushwa yale. Ushibe tumbo lio kubwa hivi, uwe na kitambi. Na vijana hapa, kuna kijana fulani kalikuja, kametoka kijijini, kamevaa malapa kijijini, kana begi kubwa, kamekuja hapa kanisani, kananiambia hivi, mchungaji, nimekuja. Umekuja kufanya kumtumikia Mungu. Umekuja kumtumikia Mungu ndio wapi? Hapa. Kwa hiyo tukusaidieje? Nataka nilale hapa nimtumikie Mungu. Niambia huwezi kulala. Huwezi kulala hapa. Wewe mtumikie kwa namna nyingine. Huwezi kulala hapa. Mtumikie kwa namna aliyokuambia Mungu, ila hapa ulali. Nikamwambia wewe uko sawa kweli? Utakula nini? Utavaa nini? Utaogea sabuni ya nani? Utakunywa chai ya nani? Nimekuja kumtumikia Mungu. Wewe unamtumikia Mungu. Nani atakupa sabuni ya kuogea? Nikamwambia hifadhi vitu vyako hapa na usilale hapa. Zunguka mpaka upate kazi. Akakosa kazi akachukua begi yake nyumbani. Nikamwambia ukikosa kazi beba begi rudi nyumbani kwenu kijijini. Usilete jamu hapa. Ndio mambo yaliyopo sasa. Wakati wanakata tamaa mapema. Yaani ameanza kwa mfano kazi fulani. Yeye anawaza atapata wateja nao wataka wiki hiyo hiyo au mwezi huo huo. Muone vizuri bwana. Hayaanzagi hivyo. Darasani.
Naongea na kila mmoja hapa kwenye field ya kila mmoja. Wake up. Wake up. Mungu anataka tuchukue maeneo yote tuyamiliki, alafu ufalme huo ufalme wa Bwana. Hamazadeko. Anataka ufalme huo ufalme wa Bwana. Wakati wafanya biashara wamemiliki, wanafunzi waliokoka wanashika namba moja darasani, wakati wafanyakazi ni wafanyakazi bora makazini. Ufalme unakuwa ni ufalme wa Bwana kwenye kila engo, na Mungu anatukuzwa kwenye mji husika, kwa sababu kanisa liko top. Yes. Be smart. Mtu mmoja hapa anasaidika. Ayubu sura 42 mstari wa 5. Tumalize. Ayubu sura 42 mstari wa 5. Tuangalie kitu ambacho kileta mabadiliko au mgeuko mkuu kwenye maisha ya Ayubu. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. I have heard of thee by the hearing of ear, but now mine eye see you. Kilicholeta mgeuke mkuu kwenye maisha ya Ayubu ni baada ya Ayubu kuona. Hawezi kuona mgeuke kwenye maisha yako mpaka utakapoona. Muone Mungu kwa dimension nyingine kwenye maandiko, kwenye Biblia yako. Mwanamke aliyetoka na damu miaka 12 aliona hali yake ikigeuka akiwa nyumbani. Aliona hali yake inageuka akiwa nyumbani, na ikatokea. Hesabu sura ya 13 mstari wa 30. Sitamsubiri mtu hapo. Hesabu sura ya 13 mstari wa 30. Hesabu sura ya 13 mstari wa 30. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Aliona huyo ndugu. Wakati wenzake wanalia, wameacha maombolezo kwa wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba wale wapelelezi 10 waliwaletea wana wa Israeli habari mbaya, kwa sababu waliona vibaya. Naomba nikufundishe kitu cha tofauti hapa kwa habari ya wapelelezi wale 12. Nisikize kwa makini, nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Inua kichwa chako nisikilize kidogo. Sikilize. Na hii itageuza maisha yako jumla. Hiki ambacho nitakisema hapa. Wapelelezi 12 walitumwa wakaipeleze nchi. Na wakaipeleze vitu gani? Cha kwanza, wapate uhakika kwamba pana maziwa. Wapate uhakika kwamba pana asali. Wapate uhakika kwamba pana zabibu. Wapate uhakika kwamba yale ambayo Bwana aliyasema yapo. Wapate uhakika kwamba je, ile ardhi inazalisha? Je, inazaa hiyo ardhi? Ni productive? Walitumwa wakapeleleze ili kupata uhakika wa ahadi ya Mungu juu ya ile nchi. Wakaenda kupeleleza. Walipoenda, kila mpelelezi aliona ya kwamba ina zabibu. Aliona ya kwamba kila mmoja aliona ya kwamba ina maziwa. Maana pana ng'ombe wa kufuga na wako vizuri, wana produce maziwa vizuri. Aliona ya kwamba kuna asali wa kutosha. Pana ufugaji wa nyuki na asali zipo za kutosha. Maana pana misitu mizuri, pana ardhi nzuri. Wote waliona, wote walihakikisha, wote walikuja na proof ya zabibu. Sasa nisikilize, kilicholeta msiba kwenye kusanyiko na kwenye kundi la wana wa Israeli ni hiki: ni wale wapelelezi 10 kusema mambo ambayo Bwana hakutaka wayaseme. Maana yake ni hii hapa. Mungu alikuwa anajua pana hivyo vitu walivyoviona, kama Wanefili, wana wa Anak, alijua, alikuwa anajua yapo. Ila alipowatuma kapeleze, alitaka waje tu na uthibitisho wa ahadi ya Mungu ya kwamba pana asali, pana maziwa. Hakutaka waje kuambia kitu ambacho hakuambia wakakione. Mungu hakuwatuma wakaone ukubwa wa maboma, hakuwatuma wakaone urefu wale majamaa, hakutuma waone hayo, kwa sababu hayo hayako kwenye sehemu ya ahadi. Kosa la wale wapelelezi 10 ni kuwaletea taarifa wana wa Israeli juu ya mambo ambayo Mungu hakuwatuma wakayaone. Manake kama Mungu aliwaambia mtaenda na mtaingia, manake alijua yapo.
Na kwenye ahadi Mungu akuweka wana wa Anaki, akuweka maboma marefu. Maana pana possibility tokea mwanzoni ya kuingia. Kinachomkwamisha mtu kwenye maisha ni kuona kile ambacho hakupaswa kukiona. That's very simple. Kinachomkwamisha mtu kwenye maisha ni kuona kile ambacho hakupaswa kukiona. Ukianza kuona vile ambavyo Mungu hakutaka uvione, ndio umekwama kwenye maisha. Wenzako waliona vile ambavyo Mungu hakutaka wavione, waleta habari ya vitu ambavyo Mungu hakutaka waviletee habari, waleta habari ya vitu vingine, ndio maana wakaita msiba. Kwa hiyo msiba ni matokeo ya mtu kuona kile ambacho hakupaswa kukiona. Omalakita rubahate. Hapa na mfano mwingine mzuri, yule mwanamke Mshunami, kwa nini hakulia? Kwa sababu palikuwa na msiba nyumbani kwake. Alipaswa kwanza kulia kama mama mwenye hisia na mwanae. Alipaswa kusema mwanangu tena ni mmoja tena wa kipekee. Kwa nini hakulia? Ni kwa sababu aliona kitu kingine. Namna pekee ya kuzuia misiba na vilio kwenye maisha ni kuona kwa sahihi. Aliona nini? Aliona mwanae anafufuka. Hakuweka msiba nyumbani, wala hakuweka matanga, wala hakutangazia majirani. Aliona kwa usahihi. Kwa hiyo nini? Malalamiko mengi ni matokeo ya mtu kutokuona kwa usahihi. Andika hiyo point. Malalamiko mengi ni matokeo ya mtu kutokuona kwa usahihi. Mtu asipoona kwa usahihi, malalamiko yanakuwa mengi tena hayaishi. Kuna ndugu yako mmoja anaitwa Habakuki. Alalamika mpaka Mungu akamwambia kwamba sasa mimi sijibuki malalamiko. Mimi najibuki njozi. Andika Habakuki sura ya 2. Ukiona una tabia kulalamika sana, system. Baba kuacha urithi. Helelelelele. Helelelele. Ukiona hivyo vinakuwa vingi sana, ujue hujaona vizuri. Ukiona vizuri malalamiko yanakwisha. Mungu akamwambia Habakuki andike njozi. Mimi waga najibu njozi. Mimi najibu ulichokiona. Maono ndo mimi lugha yangu ninayoelewa. Ile sio malalamiko. Caleb na Joshua wakasema hivi, embu wakaambia hivi, tupande mara tukaitamalaki, maana tutaweza kushinda bila shaka. Maana waliona kwa usahihi, waliona ahadi ya Mungu inatimia, haya mengine ni chakula tu. Alafu angalia sura 14 mstari wa 24. Hesabu hiyo sura 14 mstari wa 24. Hesabu sura 14 mstari wa 24. Lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wake wote, nitamleta yeye mpaka nchi hii aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Angalia, you possess what you see. Andika, unamiliki ulichokiona. Kama hujaona kitu huwezi kumiliki. Angalia principle ya Caleb na Joshua. Waliona ile nchi, wakasema tuipandie, tunachelewesha muda, tuitamalaki mara. Waliona ile nchi, alafu wakaanza kusema. Waliona ndani, alafu wakaanza kusema tuitamalaki mara, tuipandie, tuache kuchelewesha muda, tuipandie. Na wakamiliki. Kwa hiyo unamiliki ulichokiona na ambacho unakisema. Nini maana ya imani? Kwa sababu nazungumzia nguvu ya imani hapa. Kutoka kwenye picha ambayo mtu anakuwa nayo ndani ya roho yake. Nini maana ya imani? Ni tendo la utii linalozaliwa kama matokeo ya mtu kuona. Ni tendo la utii linalozaliwa kama matokeo ya mtu kuona. Unaweza kuandika mkato hapo kwenye linalozaliwa. Ni tendo la mtu la utii, ni tendo la utii linalozaliwa mkato kama matokeo ya mtu kuona. Kwa hiyo maana yake nini? Imani ni utii na utii ni imani. Mtu mmoja alisema hivi, maana ya imani kwa neno moja ni utii. Lakini pia na mimi nasema hivi, huwezi kutii isipokuwa umeona. Ni tendo la utii linalozaliwa kama matokeo ya mtu kuona. Ayubu alikuwa anaiona kesho yake nzuri. That's why alipata. Ukiona amepata matokeo kwenye kitabu cha Ayubu sura 42, tena mara mbili ya ujua aliona kwa sahihi. Alikuwa anajisemesha. Japo inasema kuna matumaini katika mtu uliokatwa. Kwa harufu ya maji utachipuka tena. Mtetezi wangu yu hai, naye atasimama juu ya nchi. Kwa maana kuna kitu alikuwa anakiona kwamba kuna mwisho mzuri, kuna mwisho mzuri, kuna mwisho mzuri, kuna mwisho mzuri hapa. Ayubu aliona hivyo na akaishia kwenye hatima nzuri ya baraka. Kama unaelewa vizuri, msaidie kusema amen kubwa.
Na wakati Mungu anamwambia Ayubu, anamwambia hivi, waombee marafiki zako, alafu nitageuza uteka wake. Haikumpa shida kuombea marafiki zake kwa sababu aliona kwa usahihi. Tumwangalie mtu mwingine, mfano mwingine Caleb, tunaona anamwambia tupande mara kwa sababu aliona kwa usahihi. Mwanamke alitoka na damu yake 12 aliona kwa usahihi. Ibrahim aliona anakuwa baba wa mataifa na kweli ikatokea kwake. Sasa kuandika kazi ya maandiko. Nimekwambia nini maana ya imani? Ni tendo la utii la uzaliwa kama matokeo ya mtu kutii. Kazi ya maandiko, kazi ya maandiko yanafanya kazi gani maandiko? Nataka nimalize chap. Kazi ya maandiko ni kutupia maono kwenye roho ya mtu. Hiyo ndio kazi ya maandiko. Kazi ya maandiko ni kutupia maono kwenye roho ya mtu. Maana yake ni maandiko yanazaa maono, na unavyoyasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu huwa yanatupia picha kwenye roho yako. Maana yake maandiko yanamfanya mtu aone. Kama mtu akifungua Biblia yake alafu Roho Mtakatifu akawa pale, nilifundisha katikati ya wiki, kinachotokea pale ni maono yanazaliwa. Oh, nataka nieleweke vizuri. Nani ameelewa vizuri hapa? Alo, nani ameelewa vizuri? Unapopewa mifano ya kina Ayubu na kina Ibrahim, maana yake ni inataka uone kama walivyoona wao. Maandiko yanataka uone. Kwa maana kazi ya maandiko ni kutupia picha kwenye roho yako. Waefeso sura 3 mstari wa 9. Waefeso 3:9, chap chap. Waefeso 3:9. Kuangazia watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo. Kuangazia watu wote. Maana yake nini? Kila kilichoandikwa kwenye Biblia yako kipo ili kuangazia, kutupa maono kwenye roho yako, kuweka maono kwenye roho yako. Zaburi 119 mstari wa 130. Zaburi 119 mstari wa 130. Kufafanusha maneno yako, kuatia nuru na kumfahamisha mjinga. Kiingereza nasema vizuri, the entrance of your word give light. Manake nini? Kufafanuliwa kwa neno la Mungu kwako. Umenisikia hapa nafundisha. Lengo la kufafanua hivi ni ili uone, ya kuatia nuru. Manake nini? Neno la Mungu likifunuliwa kwako linaleta nuru kwenye roho yako, la kufanya uone kwa usahihi na kumfahamisha mjinga. Kwa maana yake ndio maana unapata mchungaji mwalimu ili akufundishe, kwa sababu lengo la kufundishwa na kufafanuliwa maandiko ni ili uone. Sema ninaona kwa jina la Yesu. Sema kwa jasiri na kwa imani. Sijakusikia, kila mmoja nikusikie. Ukifafanuliwa kitu kimaandiko, maana yake nini? Umetupiwa maono kwenye roho yako, umeanza kuona. Haya, kazi ya mwamini, nimekupa kazi ya maandiko. Kazi ya mwamini ni kudaka huo ufunuo na kuingiza kazini. Ni kudaka huo ufunuo na kuingiza kazini moja kwa moja. Na hiyo ndio imani. Imani, maana ya imani kwa neno moja ni utii. Kwa maana yake unadaka ufunuo alafu unaingiza kazini. Kuna mwenzenu mmoja, japo hayuko hapa, aliniambia yuko mbali kidogo. Yeye alikuwa anatoa zaka, niseme tusemeje yani? Tuseme mtu anapaswa kutoa zaka shilingi 300,000, alafu alikuwa anatoa shilingi 20,000 na alikuwa comfortable. Yani maana alikuwa amekachagua anachokataka. Yani alipojisikia tu. Toka nimefundisha ile somo la utoaji wa zaka, akalielewa. Anasema ameona mapato yakizidishwa kwenye maisha yake. Yaani tangu ameanza kufanya shughuli zake hajawahi kupata matokeo kama hayo. Anasema nimeona ni kama mara tatu ya alivyokuwa anapata matokeo. Imagine. Maana yake nini? Baada ya kumfundisha nilimfanya aone. Na alivyoona akatii, kwa sababu imani ni utii. Ukifundishwa unadaka ufunuo. Kuna mtu mmoja huko hapo anasema kwamba mazingira yangu ya kiuchumi ni mabaya, kwa siwezi kutoa sadaka ya zaka. Hujaona bado, ukiona utafanya. Kwa sababu shida yako ni unyimi, unakusumbua kwamba nikitoa nitaishiwa. Unamsahau Mungu ambaye anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Maana ni baraka kutoa. Kwa unateswa na unyimi, that's why umekaa kwenye haya mazingira ya shida yasiyoisha. Baada ya kuona ile, ananiambia hivi sasa hivi yani kwa wiki anaanza kutuma sadaka. Imagine mtu alikuwa anatoa sadaka ya zaka mara moja, ila kwa wiki sasa hivi anatuma zaidi ya mara 4. Na ni hela kubwa.
Usipoona utalazimishwa kufanya, ila ukiona utafanya kutoka kwenye uhuru wa roho yako. That is the liberty of your spirit. Obedience is the liberty of your spirit. Yani maana yake nini? Utii ni uhuru wa roho yako. Hebu andika, yani just for your memory. Utii ni uhuru wa roho yako. Wakati mtu ametii mahali, ujue ni uhuru wa roho yake. Yake imekuwa huru. Haina struggle. Roho ya struggle inamwambia kwamba nikimtolea Mungu hivi taishije? Hiyo ina struggle bado, imekaa kwa mateso bado. Kwa kazi ya muumini ni kudaka ufunuo. Na nisikilize, kama mkiwa ni watu wa staili hii, nikakufundisha kusema ukaanza kusema, nikakufundisha kutamka ukaanza kutamka, nikakufundisha kutoa sadaka ukaanza kutoa, kuomba ukawa naomba. Andika Mathayo 17 mstari wa 20, hilo ndio fungu lako. Mathayo 17:20 inasema hivi, kile kipengele cha mwisho kabisa, nothing shall be impossible unto you. Wala alitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kuna dimension ya muamini kama hiyo. Tusome Mathayo sura 17 mstari wa 20. Ukiyatimiza yote niliyokufundisha yote na ambaye nimekuwa nikiyafundisha kila Jumapili. Angalia hiyo. Hiyo ndio fungu lako. Mathayo 17 mstari wa 20. Mathayo 17 mstari wa 20. Thank you Lord. Mandorobosira shantalabarina kosa. Mathayo sura 17 mstari wa 20. Kuna mtu mmoja amefika 17:20. Niitikie kama amefika. Amefika? Tusome kipengele cha mwisho baada ya semicolon. Kile kipengele cha mwisho, kwa mfano, ondoka hapa uende kule na utaondoka. Baada ya hapo Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Kwa sauti kubwa. Tena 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 tena. Ukidaka ufunuo wa neno, hiyo nuru ikaja kwenye roho yako, alafu ukaanza kufanyia kazi, Biblia inasema halitakuwapo neno lisilowezekana kwako. Manake utakuwa ni ulimwengu wanayowezekana tu. Good one. Neno la Mungu ni zuri sana. Nisaidie kuandika maneno. Mwamini yeyote aliyeona. Andika maneno hivyo hivyo, usipunguze. Mwamini yeyote aliyeona. Mwamini yeyote aliyeona. Takupa matokeo yake matatu. Matatu. Mwamini yeyote aliyeona. Moja ni jasiri. Moja ni jasiri. Mwamini yeyote aliyeona. Moja ni jasiri. Wazee wetu walikuwa wanamjua Mungu, sisi ni kama bado tumuelewi yani. Kwa nini? Nilikuwa nasikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Smith Wigglesworth. Anasema hivi, aliletewa kiwete, huyu hapa kiwete. Yaani yule ambaye yani ukimuinua hivi anaanguka hivi. Akaenda kumchukua kwenye wheelchair. Nataka muone imani. Nataka muone imani yenye ujasiri wa level hii. Akamchukua kwenye wheelchair. Alipomchukua akaanza kumvuta. Tembea! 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 Alafu anavurutwa. Anavutwa hivi. Mpaka watu wakasimama kwenye kusanyiko wakamwambia, wewe ni mtu mbaya. Mtu atembee unamsukumaje hivyo? Watu wakasema wasemaje? Angalieni jamani, angalieni. Huu ni uonevu wa level ya juu. Kama hawezi, hawezi. Yeye anachukua, tembea, inuka, we, inuka. Jamaa anaanguka chini, mpau, anamuinua tena, anamvuta. Tembea, tembea wewe, tembea, anamvuta. Wanasema hivi, alipochoka kuvuta akasimama akaanza kutembea. Okay. Akaanza kutembea. Sasa mlikuwa mmekasirika, point ya msingi ametembea. Utakasirika tena? Watu wanabaki. Ulikuwa umesimama unamtukana lakini umebaki. Ai, cha, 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 cha. Maana yake nini? Kilema akachoka kuvurutwa, akaamua kutembea. Maana yake nini? Apata kuwa na litakaloshindikana kwenu. Lakini haya wanasema, nimesikia sana. Nimesikia mno. Sitaki usikie, utabaki kuwa msikilizaji. Nataka roho iingie ndani yako, inaitwa roho ya imani. Siku moja akaletewa maiti. Alipotoa maiti akaisimamisha. Unajua mtu aliyekufa amekufa jamani. Akamuinua hivi. Akamwambia, wake up in the name of Jesus. Akaanguka chini. Alipoona mara hii akampeleka kwenye ukuta. Akambamiza. Wake up! Jamaa likapiga ukuta likaanguka chini. Nimekufa, ni maiti hilo. Akaliinua, ameniinulieni, likanuka. Alibamiza ukuta, wake up! Maiti alipochoka kubamiza kwenye ukuta akaamka.
Wanasema jamaa limepigwa kwenye ukuta, maiti limepigwa kichwa, napigizwa, likachoka kupigizwa, likaamka, likawa lizima. Nye watu, kuna watu waliambiwa hivi, hali yako ya moyo ni mbaya, ukiruka hivi unakufa hapo hapo. Alafu ndo akaenda jogging. Hamna kufa hapa. Hivi. That is faith. Huo ni ujasiri. Ukiona muamini ni jasiri, ujue ameona kitu. Umeambiwa mkono wako usiukunje hivi. Kwa nakuwa natembea hivi. Mimi siukunje, mimi sikunje. Nimeshakwambia, umeniombea Mungu atafanya, atafanya tu, atafanya. Mchungaji atafanya, atafanya. Atafanya. Kwa ukishamwambia anarudi na ameushika hivi. Usikunje. Ukimwona semaje? Rapakosa. Unagoma rapakosa. Ripako. Rip. That is faith. Imani ni ujasiri kwa lugha rahisi. Nisikilizeni ninyi Wakristo mayai ambao ukipata kaoma kadogo tena kichwa ni kama hakiko sawa sawa tu kidogo, ni kama unajisikia sio, unajisikiaje? Ndo kwanza unasema kwamba leo siendi kazini. Una kazako hapo, unaanza kufuga homa. Naifuga hapo, unaanza kuagiza vyakula vya wagonjwa. Chakula cha wagonjwa maarufu Yesu ni Bwana. Na kitu gani kingine? Na kitu gani kingine? Mishikaki na maepo. Ukiweza nichukulie na epo na chips, na chips, na chips. Ukiweza nichukulie na chips. Alafu weke na nani? Na pilipili kwa mbali. Alafu ulisema nitajaribu kula. Ukiletewa umejisahau mtu wa Mungu. Nashangaa sahani nyeupe. Bora ungebakisha kidogo ili tujue umejaribu. Imani ni ujasiri, rafiki yangu. Biblia inasema msiutupe ujasiri wenu kwa sababu na thawabu kuu mbele za Mungu. Ujasiri peke yake una thawabu. Yaani ukishakuwa jasiri, walikuambia usiinuke ukainuka, peke yake na thawabu mbele za Mungu. Sema amen kwa ujasiri. Walikuambia usinywe hiki ukanywe, hiyo peke yake ni imani.